Msikilizaji wa 90.9 Chuchu FM, karibu sana. Kama ilivyo ada kawaida yetu tumekwambia, na kama ambavyo ujinga umesikia ikipita hapo, ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 2 na dakika 40 mpaka saa 4 kamili, na Ijumaa ni kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 12. Kwa hiyo unaweza ukaweka orodha yako kabisa ukaandika vizuri ili isikupite hiyo, kupata kujua bwana siku fulani na siku fulani, basi mawaidha, dawa, elimu, hii ni darasa tosha ambayo la kuweza kupata mengi. Sasa basi analiita ile darasa la maarifa. Unapata kuelimika, maarifa mengi sana unayapata hapa, na taratibu zinakwenda katika utaratibu ule. Allah akijalia, basi kuna zile surprise ambazo tutakuwa tunakupa hapo baadaye kuanzia siku ya kesho Jumatatu inshallah, na siku nyingine kuna vitu vidogo vidogo utakuwa unavipata, zile surprise utakuwa unazipata katika kuhakikisha unapata elimu, lakini pia unaenda sambamba. Unajua kipindi hiki wakati elimu unatakiwa uipate wewe msikilizaji, katika wakati huu tuliokuwa nao, lazima hata mashehe wenyewe wawe wanaendana na kasi ya sayansi na teknolojia, lazima hiyo. Kwa hiyo masuala ya YouTube, masuala ya simu, masuala ya kukutana, masuala ya darasa mbalimbali zirushwa katika mitandao ya kijamii, mambo ya Facebook, mambo ya WhatsApp, lazima yani huwezi kukwepa, lazima vitu hivyo uwe unaendana navyo ili zile dawa zipate kuwafikia watu, ikhwani wapate ile elimu popote pale unapowataka basi wao wanapata. Na taratibu zote hizi zinakwenda kama ambavyo tulikuwa tumezungumza kipindi cha nyuma, zinakwenda, kuna kipindi itafikia sasa itakuwa unaelekezwa rasmi, njoo sehemu fulani kwa ajili ya darsa, njoo sehemu fulani kwa ajili ya hili. Kama ambavyo sasa hivi mashekhe wanasisitiza uhakikishe hizi namba ambazo zinatajwa wewe unazichukua unaziandika kwa ajili ya mawasiliano ya hapa na pale, kama una lolote la kuweza kuuliza, kama una kitu ambacho labda unahitaji ufahamu zaidi wa ndani faragha, basi wanaweza kukutana na wewe na wakakuelekeza mambo gani ambayo unatakiwa ufanye. Kwa sababu mathalan tuchukulie mfano, wewe umechukua fomu sasa hivi umeirejesha na taratibu unaziona kabisa ziko vizuri vizuri kwa upande wako au zimeyumba yumba. Sasa huwezi ukapiga simu hapa live ukasema bwana, mimi nimechukua fomu jimbo la Makwaje, kwa hiyo hapa bwana inakuwa kidogo sio vizuri. Unaweza kaenda, au una matatizo yako ya ndoa, Sheikh Yusuf na Makate, ukapiga bwana, jana mke wangu nimemfumania, mimi naitwa Saidi. Inakuwa kidogo ileti picha nzuri.
Faragha inahusika, private,
Faragha inahitajika. Ndio bwana, mimi bwana jirani yangu unagombana naye kila siku shekhe, kwa mimi nataka kidogo tuishi kwa amani. Jirani anasikia kwamba umepiga simu kwa shekhe.
Haileti maana. Wakati huo jirani ndo anakusikiza vizuri kabisa, na jirani yenyewe unamtaja kabisa jina lake, mimi bwana ndugu Abdul Bizo ananikera sana.
Sasa
Sasa haileti maana nzuri.
Sasa shekhe, kuna dua yoyote ile ya najua jamaa kashiniendea kwa shekhe sasa.
Naam, naam, haileti maana nzuri
Kwa hiyo tunatoa hizi namba kwa ajili ya faragha za namna hizo.
kabisa kabisa kabisa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, shukrani sana mtangazaji Abdul Bizo, mzee wa Fukudami wewe.
Fukdami Naomi.
Fukudami Naumi, insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala. Awali ya yote ni wasalimie tu wapenzi wasikilizaji wetu wapendwa kabisa wa Chuchu FM 90.9, niwaamkie kwa maamkizi mema ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunakukaribisha tena tena kwa mwendelezo mkubwa, kwa fursa kubwa biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala kuweza kutuleta tena katika siku ya leo na kuweza kualimishana, kukumbushana na kufundishana yale ambayo tulikuwa tuyafahamu, ili tuweze kupata baraka, neema na afya zilizokuwa bora kabisa katika afya na maisha mazuri kabisa, kwani tunahitaji kuwa na maisha bora, sio bora maisha, kwa mujibu wa kitabu kitukufu cha Qur'ani na mafundisho ya Bwana Mtume Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbuka mpenzi msikilizaji, hii ni Yanabiul Maarifa, hiki ni kisima cha maarifa. Tunaposema Yanabiul Maarifa, yani kisima cha maarifa, hapa hatuchagui chochote kile ambacho kipo ndani ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tunakuletea na kukudadavulia kikubwa ili wewe uweze kupata faida katika afya na maisha yako kwa ujumla.
Sallallahu wabarik wasallam.
Kumbuka ndani ya studio kama kawaida, siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumamosi na Jumapili, hapa siku zote hizi kuanzia saa 2:30 usiku tuko hewani Gogol Bahri Ibn Taymiyyah, Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Alghazaliy, sambamba na Sheikh Sabasi Al-Kubra Mwamba wa Miambani, na mimi Sheikh Yusuf na Makati tunakuletea mambo mazito na mambo makubwa ili uweze kuwa katika hali ya nzuri, pasina kusahau siku ya Ijumaa mida ile ya saa 11, saa 11 tunakuwa hewani tena kwa ajili ya kukuadilisha haya na yale. Kikubwa ni tuweze kukufundisha na kukukumbusha mambo muhimu yenye kuweza kukufaa katika afya na maisha yako kwa ujumla wake. Tunapowazungumzia mashekhe hawa, madaktari hawa, Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Alghazaliy sambamba na Sheikh Sabasi Al-Kubra Mwamba wa Miambani, ni miongoni katika mashekhe wakubwa. Alhamdulillah, tunasema tumepata neema na baraka kubwa kuwa na mashekhe hawa katika kuadilisha umma duniani kwa ujumla kwa watu wengi sana, na alhamdulillah tunainua mikono tunasema alhamdulillah rabbil alamin, kwani wale wote ambao wamepitia katika mikono yao wakainua mikono sambamba na wao kumuomba Allah tabaraka wa taala kupitia ndimi zao, basi wengi wao wamefanikiwa.
Tayib.
Na wewe na kualika utapata mazito na makubwa, utafanikiwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Kumbuka mpenzi msikilizaji wa 90.9 Chuchu FM, leo bado tunaendelea na Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Alghazaliy na Dr. Sheikh Sabasi Al-Kubra Alghazaliy katika mwendelezo wa jambo kubwa, jambo adhimu la Zaitul Macrilla. Zaitul Macrilla tunasema ndio zawadi, ndio habari ya mjini. Zaitul Macrilla.
Mashallah.
Zaitul Macrilla. Na hapa kwenye Zaitul Macrilla, kabla mpenzi msikilizaji, sijawapa fursa mashekhe zetu magogo haya bahari hizi ya Nabiul Maarifani, visima viwili hatujachota haya maji humu ndani katika visima hivi.
Almakrilla.
Nikwambie kitu kimoja kwa wewe kidogo, ambao kidogo lugha ya Kiarabu inakupiga chenga, lisani lugha al-Arabia. Unaposikia zaitul macrilla, maana yake zaitu haina maana kuwa ni zaituni, maana yake imekuwa mtihani watu wengi sana piga zaituni. La, Sheikh Yusuf Diwani hajazungumzia zaituni bwana, wala Sheikh Sabasi sio zaituni, ni zaitu macrilla, yani ni zawadi inayotokana, ni mafuta yanayotokana na samaki anaitwa makrila.
Makrilla.
Kwa hiyo wewe cha muhimu ni kusikiliza vipi zawadi hii ya Zaitul Macrilla, ubora wake, thamani yake, inakusaidia nini katika afya na maisha yako kwa ujumla. Tunafahamu watu wana afya dhaifu, afya mbovu, watu maisha wamepigika, maisha magumu, mtu ana nuksi, ana hasad, ana mikosi, ana balaa kadha wa kadha ya kila aina. Sasa vipi unaweza ukajinusuru, ukajinasua kupitia kipindi hiki cha Yanabiul Maarifa, kisima cha maarifa? Vipi na wewe uvune? Twende sambamba na Sheikh Yusuf Diwani na Sheikh Sabasi Al-Kubra na mimi Sheikh Yusuf na Makati. Lakini kumbuka zawadi hii ya Zaitu Macrilla haipatikani popote pale duniani isipokuwa inapatikana mikononi mwa Sheikh Yusuf Diwani na mikononi mwa Sheikh Sabasi Al-Kubra.
Narekebisha hapo. Haipatikani popote Zanzibar hii ila ni tobo la pili.
Popote Zanzibari. Tobo la, naam, niliposema vile nimesahau kama kuna ufalme sasa nishasahau.
Ukisema popote duniani, Tayib.
Naona mwamba wa Miambani Al-Kubra alikuwa sasa anaanza kuniangalia hivi. Mpenzi msikilizaji, sasa hii zawadi inapatikana Michenzani Tobo la Pili kwa Zanzibar. Kwa Zanzibar hii, Zanzibar hii. Narejea kwa maana maalum. Namkumbuka msemaji mmoja Sheikh Sabasi Al-Kubra alisimama mbele za watu akawa anasema hili neno kwa maana maalum. Yani kwa maana maalum. Kwa hiyo na mimi nasisitiza kwa maana maalum kwamba zawadi ya makrila kwa maana maalum, zawadi ya makrila kwa maana maalum haipatikani popote Zanzibar isipokuwa ni Michenzani Tobo la Pili kwa Sheikh Yusufu wa Diwani na Sheikh Sabasi Al-Kubra. Moja kwa moja mpenzi msikilizaji wa 90.9 Chuchu FM, najua hapo sasa tayari nishakufungua, nimeshakuweka bayana kujua sasa.
Unajua ni nini al-akhi Sheikh na Makate?
Naam mwalimu.
Naingia hapo kuweka nyama kidogo, kwa sababu mmoja katika wataalamu wa ilmu ya mantiq, na mara nyingi sana mimi huwa napenda kwenda katika kanuni zile za murtajal na manqul kule na mushtarak.
Naam, tayib. Allahu akbar.
Bwana mkubwa huyu anasema katika hali ambayo ilikuwa bora,
Naam.
almarifatu tatakallam amma alhikma fatasgha.
Allahu akbar.
Anasema siku zote maarifa yana tabia ya kusema, Yani hata kama wewe unajua una maarifa fulani alafu ukakaa kimya, kanuni ya yale maarifa yana tabia ya kusema. Lakini walhikma tasgha, walhikmatu tasgha, na hikma ina tabia ya kukaa kimya.
Mm. Mm.
Kwa nini nimesema maneno haya? Nakazia pale katika maneno yako, kwa maana mtu yoyote yule ambaye atakayetuliza vema akili yake, wallahi atabaini kupitia katika vipindi vyetu hivi vya Yanabiul Maarifa, kwa maana kisima cha maarifa, atasema alhamdulillah, hapa kuna kitu kweli kipo ambacho tunakipata, na inshallah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala kitakuwa ni manafia makubwa.
Mm. Naam. Allahu akbar.
Na leo subhanallah, anakusudia kusema makubwa.
Chenye kuleta manufaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Naam, naam, mpenzi msikilizaji wa 90.9, huyo ndio Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Alghazaliy.
Subhanallah,
Alishawahi kunifundisha siku moja akasema kwamba siku zote ukiona mukadima umeharibika basi mawaidha.
hakuna.
Sasa ukiona mukadima umekaa sawa, mukadima una vigezo vyote, basi jua mawaidha yanayokuja. Sasa leo anasema leo utapata habari nzito. Naye kadhalika mwamba miambani Sheikh Sabasi Al-Kubra, hebu lete mkadima kidogo kabla sijaweka kitu kimoja, alafu kisha nitarudi tena kwenu. Unataka kumwambia nini leo mkadima wako?
Mukaddima upo si Yanabiul Maarifa.
Naam, kisima cha maarifa.
Mimi nasema tu, mtu mmoja anasema in lam takun ta'rif ila ayi makan tatawajjah fasawfa yantahi bika ila makani ghayra alladhi tarji au tarju.
Mm. Mm. Naam. Mm. Allahu akbar. Mm.
Yani sikiza maneno, anasema in lam takun ta'rif ila ayi makan tatawajjah, mtu kama hajui sehemu anapoelekea, yani tujalie mtu yuko njiani anakwenda, alafu unamuuliza eh bana, unaenda wapi?
Mm. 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 Naam. Unakwenda wapi?
Mimi sijui naenda wapi, naendaenda, nimekuta tu njia basi na mimi nikaamua kuifuata.
Ndio ile anasema wajadtu tariqa famashaitu, nimeona njia nikaamua nende.
Sasa hii ni tatizo. Kama mtu anaiona tu njia alafu anakwenda na hajui hiyo njia inaelekea sehemu gani, inaweza kuwa hiyo njia inaelekea mahala
Yuko sehemu gani?
Inakwenda motoni.
kuzito. Unaona?
Yeye anaenda tu.
Ndio anasema in lam takun ta'rifu ila ayi makan tatawajjah, kama haufahamu wapi unakwenda, fasawfa yantahi bika. Naona unaweza hiyo safari yako ikaishia fi makani alladhi ghair tarju, katika sehemu ambayo pengine wewe
Kubaya.
Hutarajii.
hutarajii, unajikuta tayari umeingia. Kuna samaki mmoja tumemuona juzi katika YouTube, alikuwa samaki huyo Mungu amemuumba na akampa maarifa ya hatari sana.
Mm. Mm.
Anaweka domo lake, anafungua domo hivi linakuwa liko wazi, alafu vinakuja viumbe visamaki vingine katika jamii zingine vinafuata lile domo lile liko wazi, vinakuja vinaingia, ana meza, vinaingia ana meza.
Mm. Naam. Eh. Mm. Yes.
Sisi tulikuwa tunashangaa na shekhe kwamba hii nini?
Mm.
Na kumbe yule bwana mpaka sasa basi atawamaliza na hawa, kwa nini wanaingia?
Wanakwenda
Eh.
Wallahi wa billahi, Mwenyezi Mungu ana maarifa. Kila kiumbe Mungu amempa namna yake ya kutazama.
sahih.
Domo limekawaza.
Na ndo maana Sheikh Al-Akh Sheikh Sabasi Bil Kubra, mimi nakumbuka ile Saidul Ambar, Qiraatu Rashida juzuu ya 3.
Naam. Naam, naam.
Nakumbuka ile Saidul Ambar kwa sababu gani?
Mm.
Huyu Ambar, mmoja katika mambo ambayo yaliyoelezwa katika darsa ile, ana vitu vinavyoitwa alfawaratan.
Mm.
Fawaratani ni kama unavyoona mipira ile inayopitisha maji hapa juu katika sehemu ya pua yake, ana hizo fawara zipo mbili, moja kulia, moja ipo kushoto. Sasa anachokifanya katika utafutaji wa riziki, huwa anaacha domo lake wazi kama yule samaki yule, umeona. Sasa wanaingia wale samaki wakihisi labda ni pango hili ambalo wanaweza labda wakafanya maisha humo katika pango hilo. Sasa wanakuja kubainikiwa kama sio pango, ni kiumbe. Pale anapofumba ule mdomo wake, yale maji ambayo yalikuwa yamekaa ndani ya tumbo lake yanatoka kupitia katika zile fawara tano. Hapo ndo anakuja kubainikiwa kwamba hapa tushaliwa katika hali sana.
Allahu akbar.
Hatari sana.
Nasema kwamba tupo katika wiki maalum, na mimi nachoweza kusema kikubwa, mwanadamu lazima atathmini kwamba kama unatembea katika njia lazima ujue njia hii naenda wapi.
Mm. Mm.
Maana yangu ni hii kwamba ifike sehemu mtu ana matatizo, ana mitihani mbalimbali, basi ujue namna gani ambapo naweza nikaenda kutatua matatizo yangu katika mazingira yaliyokuwa salama na mazingira yenye maarifa.
Mm.
Na imani kwamba Waislamu ni watu waelewa, na hata wale ambao sio Waislamu katika kipindi chetu hichi huwa wanavuna maarifa mengi sana.
Mm. Mm.
Labda niseme kwa hakika tupo katika wiki hii, wiki maalum sana, na nina furaha sana leo, na furaha yangu Sheikh Diwani ndio ambaye atakuja kuizungumza.
Mm. طيب. Mm.
Hapo umesema hivyo, nimemkumbuka msemi mmoja Katika maneno ya busara na maneno ya hikma, huyu bwana anasema almuhibbu la ya'rifu alhaqa walmukrihu la yakrahu albatila.
Furaha sana. Naam. Naam. Allah
Nasema siku zote mtu akipenda kitu basi huwa ile haki, yani yeye ile haki ya yule mtu, yani kama ana batili ambazo anazifanya kwa mtu yeye haoni.
Allah.
Manake wewe ukimpenda mtu, hata kama mtu anakufanyia mabaya, wewe una tabia kuwa huoni. Lakini na mwenye kuchukia, hata ufanye zuri la aina gani, ana tabia kuwa kipofu, yani haoni kabisa kwamba hili ni zuri, maadamu mtu anafanyaje, anakuchukia. Na mwingine anaweza akalipendezesha baya, maadamu tu anakupenda katika. Kwa hiyo upofu upo wa aina nyingi sana. Kwa hiyo kuna maana kubwa sana ya, na tunasema katika hali za namna hiyo, mmoja anasema ad-dawu nisfu rafiq, yani ule mwangaza ni nusu ya rafiki. Yani mwangaza maana yake ni nini? Ni wewe kujua wapi kuna yanabi, wapi kuna kisima ambacho kinakuhitaji wewe kwenda kuchota katika kisima hicho, ili kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi karibuni mimi nianze tu kutoa kama dondoo, na hivi karibuni inshallah tupo katika maandalizi, nafikiri ndani ya siku 3-4 tutakuwa na markazi maalum.
Allah Akbar.
Hii markazi ya Nabi'il Maarifa. Markaz ya Nabi'il Maarifa. Markazi hii itashughulika na kutoa ilmu za aina mbalimbali, ilmu ya kumjua mwanadamu na nini ambacho kinaweza kumfaa huyu mwanadamu, lakini ilmu mbalimbali zikiwemo ilmu ya sheria na mfano wa hayo katika masala yetu ya dini ya Kiislamu. Lakini kadhalika kuna ilmu za vitendo zitakazofanyika pale. Hii sasa ni bonge la semina la aina yake, na inshallah biidhnillah, iwapo kama majambo yatakuwa vizuri, kuanzia kesho tunaweza tukasema semina itakuwa wapi?
Allahu Akbar.
Ya salam,
biaunillahi alkarim.
Insha Allah.
inshallah.
Na tulipozungumza mifano yote ile na hii ya shekhe inalenga kitu kimoja muhimu sana, kwamba kupitia Yanabiul Maarifa watu sasa watafahamu wapi wanaenda. Yani Yanabiul Maarifa itawaonyesha kwamba tumetoka wapi, tunaelekea wapi na nini ambacho tunaweza kufanya.
Mtakwenda ni wapi?
Kwa hiyo itawaondoshea ule unyonge. Yanabiul Maarifa itaondosha upweke, kwa sababu kuna mtu anafika mahala anajiuliza kwa yale ambayo alikusibu, mimi nitafanyaje, itakuwaje, hatima yangu nini? Nataka niseme kinywa cha wazi kabisa, kuna watu ambao wana moyo wa kushukuru, na hawa wallahi niseme Mwenyezi Mungu awazidishie kama alivyoahidi.
Allahu
Lakini ni wachache sana.
Ni wachache sana.
Aiwa.
Miongoni mwa watu ambao wenye moyo wa kushukuru ni pamoja na mama yetu pia, bibi yetu ambaye tunasema ni Bibi Diwani.
Aiwa.
Diwani kazaliwa hapa Zanzibar. Yeye ana bahati Zanzibar kazaliwa sana, lakini mimi na mimi nimezaliwa sana katika baadhi ya maeneo.
Saba.
Wallahi billah, pale Manyara mimi wako masaba si watatu, unaona
Na.
Allahu Akbar.
Kigoma na saba si wanafika sita sasa hivi Kigoma.
Allahu Akbar.
Lakini ukija hapa Mwanza alhamdulillah nimezaliwa pia pale, masaba si wapo kadhaa, masaba si na yule shekhi yule haya mama haya mama yule naye na masaba sasa hivi unaona
Wakina saba si wengi wapo pale.
Ya salam.
alhamdulillah mzito. Kwa hiyo nimezaliwa na mimi sana. Lakini Sheikh Diwani pia kazaliwa hapa sana.
Na mimi hapa nimezaliwa sana pia. Na ukiona mpaka unazaliwa, basi kuna makubwa yaliyofanya wewe uzaliwe.
Watu wamezaliwa. Maana yake inawekwa alama.
Sahihi.
Sasa Bibi Diwani huyu yeye katika mambo ambayo alikuwa amezungumza, wallahi lazima tuseme kuna ibra kubwa. Alifika sehemu ni hadithi kitu kikubwa sana. Kumbe kuna binti Sheikh Diwani, wewe ulikuwa hauna hii, na ndo nakufungulia, ulikuwa huna. Kuna binti mmoja alikuwa muda mrefu sana yeye hapati, ni riziki hazisimami. Riziki hazisimami.
Tayib.
Kila akijitahidi kuna huku hapati ndoa, ndoa haipatikani.
Yani ndoa zinamkimbia yeye.
Lakini ile ndoa kutokupatikana, alikuwa na jambo, kuna kiumbe ambaye amejimilikisha kwamba tayari amekwisha kuwa yeye ni mkewe.
Kaoa yani.
Hivyo na hata walikuwa wakionana hivi kabisa kama mtu na mtu kabisa hivi, unaona. Lakini mazingira yameenda hivyo, amehangaika wapi, kila huko na kulipokwenda kwenye maeneo mbalimbali, matibabu mbalimbali, wapi. Sheikh Diwani wakati huo yupo wapi? Yuko hapa Bububu School. Naona bwana. Sasa kijana yule ambaye ni mtoto Mziwanda Bibi Diwani. Naona bwana.
Mashaallah.
Kijana akamwambia bwana, basi wewe kuna mahala yuko shekhe.
Naona hii ni ya leo, Sheikh Diwani hana.
Hana.
Kuna mahala yuko shekhe.
Ndio maana nasikiliza vizuri kwa umakini.
Sikiza vizuri, huu una hii una.
Ndio maana ametulia Sheikh Diwani, hana hii.
Naona najua hana.
Allahu akbar.
Ndio maana hata nyama haongezi hapo.
Yuko Sheikh Yusuf Diwani wapi? Hapo Bububu skuli. Sasa wewe nenda, na akamkutanisha na mama yake mzazi ambayo ndio bibi Diwani.
Masha.
Naona Diwani huyu ni mjukuu, kazaliwa na mtoto wa madiwani.
Mjukuu. Wa mama huyu.
Kwa anakuwa naona bibi yake.
Wa mama huyu. Kwa hiyo Diwani bibi yake.
Naona sasa anamwambia nini? Anamwambia nenda pale Bububu School. Pale kuna jambo, yuko shekhe pale atakusaidia. Kweli akaambatanishwa na bibi Diwani, akaondoka naye. Na akafika pale, dua zimeendelea. Bububu School hiyo unaambiwa Sheikh Diwani anaendesha midua mikubwa. Dua inaendeshwa pale.
Kama kawaida yake.
Yule anashiriki pale na akashiriki dua, akapata dua pale mashallah. Wiki ile ile anatokea mtu from nowhere, kachanganyikiwa, haelewi. Mimi naoa, naoa, naoa vipi?
Allah, Allah.
Wakasema labda ndio yale yale.
Labda utani. Mungu tusikilizie.
Naoa, naoa, jamaa kapagawa, kachanganyikiwa, yeye naoa, posa, posa, showcase za maana zikaja. Unajua ni showcase ile zile furniture za nguvu,
Hatari.
Aiwa.
zika furniture, ma furniture ya maana yakaja.
Najua hapo zile za ye.
Mmoja anasema man yatlubi almar'ata aljamila la taghulhu almahr, yeyote yule ambaye anataka mwanamke mzuri huwa haoni ukubwa wa mahari anayotajiwa bwana.
Naona taban Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Asa zamana
Kwa hiyo shokesi zikaja za maana.
Kawaida
naona
Ukimtaka mwanamke mzuri basi thamani ya mahari utakayotajiwa wewe wala uoni shekhe.
Allahu akbar.
Ndio majambo yalivyo.
Kwa hiyo hii ndio taarifa nzuri ambayo najaribu kuitoa kwamba yule dada ameshiriki dua wiki, yani hii taarifa rasmi wiki, ndani ya wiki yule anapata mtu anaelewa jambo, anathamini jambo na jambo likamthamini, ndoa ikafungwa.
Jambo likamthamini.
Hivi tunazungumza ni mtu yupo katika ndoa yake kwa raha zote
Allah. Allahumma amin.
Mashallah.
Allah zidi kufanya wepesi.
na familia imeendelea kupatikana.
Allah zidi kufanya wepesi.
Naona sasa hili jambo tunazungumza kwamba Sheikh Diwani huyu mtu kapata jambo kama hili, neema kama hii, na amesumbuka sana, lakini we mwenyewe hata kujua hujui, ulikuwa hujui kama kuna watu ambao umewatoa katika dhiki kubwa kama hii. Na hii ndio siri ya mtu ambaye anapokuwa anajitoa kwa ajili ya watu. Kumbuka tulisema man yaishu mufakkira linafsi saishun saghira, walakin man yaishu mufakkira linafsihi wa ghairi fasaishun adhima.
Linafsihi sayaishu.
Unaona kwamba mtu yote ambaye anaishi anakuwa anajifikiria yeye peke yake, huyu ni mselfish, huyu ni anani, huyu hawezi kuwa ni sehemu iliyokuwa bora katika jamii ambayo ilikuwa.
Naam. Na
Lakini ambaye anaishi anafikiri yeye na kuwafikiria wengine, huyu ni mtu muhimu sana. Kwa sababu gani? Atakuwa ni mtu ambaye ni taa ambayo linawamurikia, taa ambayo linaiangazia ile jamii. Sasa shekhe leo kupitia yeye, manake anaendelea kuishi, anatajwa kama hivi, mtu anakumbuka wema, anakumbuka historia kama hii ambayo yeye mwenyewe alikuwa haifahamu. Kwa tunasema si jambo la maskhara kwa mtu ambaye anapata nafasi ya kuhudumiwa katika mikono salama ya Sheikh Yusuf Diwan na Sheikh Abbas Al-Kubra. Maana yake huyu mtu anakuwa ni mtu ambaye yuko maeneo ambako hapana wasiwasi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu atampa yale ambayo anatamani. Na ni wengi mfano wa huyu. Huyu leo tumepata taarifa yake leo, lakini wako wengine wengi ambao wamefanikiwa mengi na makubwa ambao hawajapata nafasi tu ya kusimulia kama haya kwa Sheikh, lakini huko walipokaa wanasimulia. Kwa tuseme kwamba tunamshukuru sana mtu ambaye anayekuwa anakumbuka yaliyofanyika. Lakini kubwa kabisa na la msingi, Sheikh Diwani, pamoja na kuwa nafasi ndio hii, nataka nikwambie MACRILLAH ambayo tunaizungumza hii imefanya mambo makubwa wallahi. Na la tasal ani, wanasema la tasal ani tabibi fasal mujarrab.
Fas'al almujarrab.
Jamani, haya maneno yasikizeni, msiwaulize siku zote madaktari. Madaktari baadhi yao au matabibu baadhi yao hujisifu sana, hujigamba hii mimi lakini anasema usiwaulize wao, wasalil mujarrab, waulize wale ambao wamejaribiwa na huduma ya yule ambaye amehudumia. Unaona? Sasa miongoni mwa watu nawaambia na mimi katika muda huu natoa kauli kabisa wazi wazi, wallahi wa billahi wa tallahi, tupo katika usiku wa Jumatatu. Leo ni siku ya Jumapili, lakini Yani kwa upande wa taratibu za kidini tunasema tupo katika Lailatu Ithnain, yaum ithnain, yani tupo katika usiku wa siku ya Jumatatu. Unashaelewa? Ni usiku mtukufu mno. Tunawaambia kwamba msije mkatuuliza sisi inakuwaje MACRILLAH. Kuna mtu mmoja, kuna mtu ambaye hapa tunazungumza mbali na yale ambayo tuliwazungumza jana, wale watu ambao tuliwatembelea jana, wale watu ambao walioonjeshwa na wakapewa katika mazingira bila wao kuelewa, na naamani hivi sasa hivi ndio wanakuja juu wanasema
Mm. Mm.
Ndio wanazinduka,
kumbe
Nashtuka ya
ala,
ile ilikuwa ni
Allah.
kumbe ni MACRILLAH.
MACRILLAH. Basi nataka nikwambie, wallahi billah, mtu ambaye anataka ajue maajabu na uweza wa Mungu ambaye ameweka ndani ya Zaitu MACRILLAH, ndani ya dawa hii ambayo tunaizungumza, ambaye ni zawadi hii ya MACRILLAH, basi
Mm.
Naam, tayib.
moja kwa moja zawadi hii itaweza kutoa maajabu makubwa.
Naam, naam.
Na wewe nenda moja kwa moja katazame, nenda kamuulize huyu bibi ambaye tunazungumza naye, bibi Diwani, ni shahidi kabisa, na yeye mashallah, yeye anasema sasa mimi nisemeni tu, wala hakuna shida, ni katika watu ambao wamejaribiwa na hii kitu bila kuelewa, lakini baadaye alikuja kutoa matokeo makubwa sana. Yeye binafsi aliweza kutumia hii kitu, tulimpatia Zaitu MACRILLAH bila yeye kufahamu, kwa ajili ya ndugu yetu Sayyidi, kijana mwenzetu ambaye alikuwa ana mtihani mkubwa, hasemi, hatembei, hafanyi chochote, ana mazingira magumu, miguu inamuuma na hali ni mbaya kabisa. Wallahi wa billahi, Allah subhanahu wa ta'ala, tunasema la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
Wala quwata. Mm.
Hatuyasemi haya kwa kujisifu, fashhad ya Rabb, Mola wetu shuhudilia kwamba hatuyasemi haya kwa kujigamba kwamba sisi ni mabingwa, la fashhad. Tunasema haya kwa ubora wa zawadi hii ambayo shekhe ameweza kuithibitisha katika waja wa Mwenyezi Mungu na waja wa Allah wakashuhudia ukubwa na ubora wa zawadi. Zawadi hii ambayo tunaizungumza, MACRILLAH, mama yetu huyu, bibi yetu huyu, tulimpatia kiasi kidogo tu, mashallah, akienda kuitumia, na ndiyo ambayo iliweza kumuinua ndugu yetu, ikamfanya azungumze, ikamfanya awe salama, ikamfanya awe vizuri, na leo anaweza kufanya shughuli zake, akatembea, akafanya mengine. Allah, kwa kuyazungumza haya hatuna maana ya kujisifu, bali mzidishie neema ya afya huyu ambaye tunayezungumza.
Sahih. Amin.
Vile alivyokuwa salama, ya Rabbi, mzidishie usalama wake na ifanye kuwa ni sababu ya kuimarisha afya yake, afya yake iwe bora zaidi na zaidi, na malengo yake yatimie, kwa sababu atahadduth bi ni'mati llahi
Allahumma amin. Allahumma
Shukrun.
shukrun.
Mm.
Tunazungumza neema ya Mwenyezi Mungu, kuizungumza ni sehemu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Na mimi niwaambie tu wale ambao wapo majumbani wanatusikiliza hivi sasa waseme Allahumma amin, kwa sababu ukisema neno hilo Mwenyezi Mungu atazidi kumtengenezea bibi Diwani, lakini na wewe pia Mwenyezi Mungu hatakuacha.
Allahumma
Allahumma amin.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo katika ridhaa na kumtekelezea mja yule ambaye anayedumu mara kadhaa akimwombea mwenzake kuzipata kheri.
amin.
Jua Allah na wewe hawezi kukuacha, atakutengenezea na ya kwako inshallah, kwa hurma na utukufu. Lakini mtu wa pili, wakati unataka kuendelea, ambaye ni mtu muhimu sana, bibi yetu, kipenzi chetu, hatari sana.
Mashaallah, mashaallah. Mashaallah.
Yaani Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri.
Mashaallah.
Naam.
Shekhe Diwani, wakati kabla hujamtaja bibi yetu, mimi nifurahi kwanza ile kahawa.
Naam. Mm. Ah?
Ile kahawa na ile kitu Sheikh
Mashallah.
Kuna kitu inaitwa nini ile?
Sabasaba ile Flora,
Ile inaitwa
Inaitwa
nini ya Rabbi? Da.
Flora sijui Flora ile
Wewe bwana, wewe umesahau ile jambo.
do
Ile jambo kwa mara ya kwanza mimi naliona ile jambo.
Mimi toka nimezaliwa ile sijawahi gusa ile leo.
Natamani kama bibi yetu anatusikiliza basi japo nitumie SMS tu.
Sahihi kabisa ile.
Kitu gani ile inaitwa nini ile?
Mimi ile kahawa na ile nitumia hata message mimi na makate ile nyingine ile kama rangi ya orange ile.
Inaitwa nini ile kitu ile? Ya kama rangi ya orange fulani ile kitu. Hii ni fursa.
Ile kitu ni hatari. Na hii Sheikh Sabasaba al-Kubra kwa bibi, mimi sitaji bibi gani, Sheikh Diwani atataja ni bibi gani, kwamba ni mahaba,
Hatari.
Sahihi.
mahaba ya dhati kwa Waislamu wenzako, kwa ndugu zako wanafanya vitu vyenye
Mm. Nakumbuka mahabbata tamlau kulla qalbi
Oh, Allah.
Allahu Akbar.
Yalla yalla.
wa arhamu al-usfura fil aqfasi
Naam, naam.
Yalla yalla.
wa arhamu al-usfura fil aqfasi
Allahu Akbar.
Yalla yalla.
laysa lahum fil asri min khalasi wa akrahu al-falaha yahwi bil asa
Yalla yalla.
Allah.
Yalla yalla.
ala al-himari in tawani aw asa.
Yalla yalla.
Allahu Akbar.
Majambo haya. Kwa tunasema kwamba
Hiyo unajua Sheikh Saba yote hayo ni ile kitu ile kahawa.
Yanabiu Almaarifa.
Ile kitu ile, na ndio maana nasema mabibi kafanya kazi moja kubwa, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi.
Ile kitu ile bibi atanitumia message bibi mujarabu sana. Sheikh Yusuf Diwani, bibi mpe haki yake bibi bwana.
Ya salam, sahihi kabisa.
Moja katika maelezo ambayo mimi nimefurahika nayo, watu na mapenzi wallah, na wakaifa la kwa mtu ambaye anakufanyia mema, kwa mtu ambaye anajitoa kwa ajili ya watu, kwa nini usimfanyia pesa?
Wallahi bibi Mwenyezi Mungu atamlipa kila la khair.
Anazungumza anasema, wallahi furaha niliokuwa nayo leo mimi ni zaidi ya kutembelewa na presidenti, zaidi ya kutembelewa na mfalme, zaidi ya kutembelewa na yeyote yule. Na furahi na farajika kuona na ugeni mzito, ugeni ambao anasema unatambulika kwa ile la ilaha,
Illa Allah.
Illa Allah Muhammadur Rasulullah.
ugeni mkubwa, ugeni mkubwa.
Naam.
Kwa nasema kwa mashallah, bibi yetu Mwenyezi Mungu akujalie afya iliyokuwa imeimarika
Tayyib.
Allahumma amin amin.
wewe, na Allah ajalie maisha yako ya mazuri mwanzo mpaka mwisho wako, yani hatima yako hiyo ni bora sana. Na lakini Mungu asitunyime tukutane katika janna sisi na weye pamoja na kipenzi Muhammad.
Na mimi naipeleka sallallahu wabarik wasallam, na mimi naipeleka hii dua moja kwa moja kwa Bibi Chuchu.
Allah
Allahu Akbar.
Kwa sasa inakosaje kwenda dua?
Unazunguka zunguka tu Sheikh Diwani.
yalla,
Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu mjalie khairati zilizokuwa nyingi.
Allahumma amin.
Bibi Chuchu dua yako hiyo.
Allahu akbar.
Allahumma amin.
Ndio maana tunasema bihusnil khatima
Naam.
Tima ya Allah bijahi Muhammadi Allah.
ya Allah bijahi Muhammadi ya Allah, bihusnil khatima ya Allah bijahi Muhammadi ya Allah.
Tima ya Allah. Na wewe ambaye unatusikiliza sema Allahumma amin. Allah amjalie khairat Bibi Chuchu, lakini na wewe hautakosa, nawe Allah atakufanyia sahali kwa hurma na utukufu wako.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
MACRILLAH, tunakuja
MACRILLAH.
Naam.
MACRILLAH.
Ya salam.
Naam.
Wewe ambaye haujathubutu kuweka oda yako katika MACRILLAH, zawadi hii ya MACRILLAH, wallahi nikwambie, kama unaweza kuwa umewahi kukosa vitu thamani katika maisha yako, ni hichi kitu.
Mm. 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 Mm.
Kumbuka nilisema thamani ya mwanadamu sio miaka mingi aliyokuwa nayo, kwamba tukaona mtu ni mzee sana kikongwe.
Mm. Mm. Mm.
Thamani ya mwanadamu iko pale huyo mwanadamu alipokuwa yuko tayari kubeba mizigo, kuwatua mizigo wale wenye mizigo mizito, kufuta machozi wale ambao wenye kuwa.
Mm. Mm. As'ada alqulub.
Ahsant.
As'ada alqulub qalbu allati tanbidu lilakhirin.
Allahu
Allahu
Nasema moyo ulio bora ni moyo ambao mapigo yake yanapopiga sio kwa ajili ya mwili wa mwenye moyo huo.
akbar.
Ni kwa ajili ya kuona mafanikio ya watu wengine. Huo ndo moyo uliokuwa salama.
Na
Yani mapigo yanapiga, lakini kutaka kuwatengeneza na wengine wawe salama biidhnillahi alkarim.
unaona haya anayasema Sayyidi Dr.
Mm.
Sheikh Yusuf Diwani ndo yale tuliyaona wakati Mtume yu katika muda wa mwisho kabisa sakaratul
Sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
mauti. Mtume anayaga dunia hii, anatamani kuwa na masahaba zake, lakini muda umekwisha.
Ya salam. Mm.
Mtume anasikika anasema ummati, ummati, ummati.
Mm.
Umma wangu.
Mtume alikuwa na watoto mjue, alikuwa na familia, alitakiwa aseme iyali, usrati, usrati, au iyali,
Wanangu, wanangu, wanangu.
Mm.
iyali, iyali.
Mm.
Mtume anasema ala ummati, ummati, ummati.
Mm. Mm. Ummati.
Maana yake ni moyo ambao unafikiria wengine.
Mm.
Sayyid Sheikh Yusuf Diwan, Sheikh Sabas al-Kubra kwa ujumla, tunasema Allah Allah ya Rabbi, waja wako, waja wako, waja wako, wape wanayoyatamani, waondoshie mitihani.
Mm. Wakati unatuambia heki, yani unatuambia kuwa na miaka mingi haina maana ya kuwa, mmoja anasema alhikmatu fi rasi walaysat fi lihya.
Naam. Naam.
Siku zote hikma inapatikana kichwani, shehe, sio kwa ajili ya ndevu. Kwamba mtu ana ndevu nyingi ndio useme busara zimejaa pale.
Hapana Sheikh.
Indama yuqta'u ar-ra's la nabki ala sha'r. Kinapokatwa kichwa shekhe, hatuwezi kulilia nywele. Liliaje nywele shehe wakati kichwa ishakatika?
Itakuwa
Kwa hiyo yani maana yake kichwa ni kitu kikubwa zaidi. Inatakiwa ulilie kichwa, sio ulilie nywele.
ile nywele.
Lakini kikiwa kichwa kipo, indama tuqta'u sha'ra, nywele zikikatwa lilia nywele kwa sababu ndio zilizokatwa. Lakini la nabki ala sha'r inama tuqta'u ras, hatuwezi kulilia nywele wakati kichwa ishakatika shekhe.
Allahu akbar. Allah afanye pesa. Jamani, tunasema wapenzi wasikilizaji,
Naam.
Allah ya salam,
hii ndio Yanabiul Maarifa. Tunapokuwa tunazungumza hivi tunafurahi, tuna enjoy na pia tunakufanya wewe moyo wako pale ambapo ulipofika. Kuna watu Sheikh Diwani, kuna watu wanatamani wampate mtu tu akuambia usijali, Pole,
ufarijike. Mm. Mm.
Mm.
utasimama tena, utarudia tena, utapona.
Mm.
Wallahi kuna watu wanatamani waipate hii kauli tu. She, unahisi kama ni ndogo, lakini ni kauli ambayo watu wanahitaji japo wapate mtu ambaye anaweza akawaambia kwamba hapana, nyie mtakuwa tena katika hali zenu, mtarejea tena, mambo yatakuwa mazuri.
Unajua kwa nini?
Naam.
Mmoja anasema ila hujurihi yaudu lfaru dauman. Yani siku zote panya ukimwona anacheza cheza, basi ujue pembeni kuna lile shimo lake, yani kuna sehemu yake ya kwenda kujificha. Ndio tunasema ila hujurihi yaudu lfaru dauman, yani katika sehemu yake ya kujidai siku zote ndio panya anapoweza kurejea hapo. Kwa hiyo Al-Akhi Sheikh Sabasib El-Kubra aliposema kwamba kuna watu wanataraji wapate maneno ya kuwapa taslia, kwa maana kuwaliwaza, kuambia, basi inshallah hapa naamini kabisa kuna watu wanasikiliza kipindi hiki, kwa haya wanayoyasikia mioyo inapata furaha, mioyo inafarijika. Na unajua hapa tunatengeneza miili. Kwa nini nasema tunatengeneza miili? Wakati mioyo inapofarijika, kuna aina ya homoni mwili unazalisha. Moja katika homoni ni aina ya homoni inaitwa dopamine. Homoni hii inapozalishwa, moja katika kazi yake pia aina ya homoni inaitwa alfalarafin, ambayo ni homoni muhimu sana, inakata maumivu. Kuna watu walikuwa wanaumwa sana, lakini wanaposikia kipindi hiki maneno haya yanapokuwa mazuri upande wao, basi anajihisi kama vile anapona vile. Ni kwa sababu tu mwili unabadilisha mfumo sasa kwa kusikiliza yale mazuri ambayo wewe unayapenda na unaamini katika haya unayasikiliza, huenda ndani yake kukawa na mazuri ambayo yatakayekutoa katika hali hiyo kwenda katika hali nyingine. Nayo si mengine ni MACRILLAH, maneno mazuri, maneno matamu, lakini kadhalika na mwili utakuwa mzuri, utatengeneza ladha biidhnillahi alkarim.
Mpenzi msikilizaji, ndio maana Saidi Dr. Sheikh Yusufu Diwani pamoja na Sheikh Abbas Al-Kubra na Yusuf na Makati kwa ujumla tumetengeneza kitu kizuri, tafarruj.
Mm.
Yani hii ni kuwapa faraja, na unaona kwamba kuna watu wanahitaji tu kuona tu japo sura ya Sheikh Diwani,
Sahih.
Mm.
basi wakiwa wanaumwa, wakiona sura yake, wakisikiza maneno yake, wanapata amani na wanapata faraja.
Mm.
Katika hiyo faraja Mwenyezi Mungu anawasaidia. Kwa tunasema kwamba ndio maana tuna program maalum ya kwenda kuwazuru baadhi ya watu ambao wenye hali ambazo ni ngumu, hawawezi kutembea. Ni nafasi tumeitoa hiyo, Sheikh ameamua hivi, na ni program maalum kwamba kuna nafasi ya Sheikh kuwafikia wale ambao hali zao.
Na Mtume sallallahu alayhi wasallama siku ya Kiyama atawauliza baadhi ya watu, atawaambia, kwa nini nyinyi hamkuja kuniona mimi?
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ataposema maneno haya, watu watamwambia, ya Rabbi wa kaifa nazuruka wa anta rabbul alamin, tunawezaje kutembelea wewe wakati wewe ni Mola wa walimwengu wote? Hatujui yani kwamba tunakutembeleaje sasa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu atawaambia, hivi hamkufahamu ya kwamba fulani ibn fulani anaumwa na yupo ndani yuko hoi, hamkujua swala hilo? Watasema hatukujua au tulijua, inategemea na wale ambao wanaambiwa maneno haya. Basi baada ya hapo sasa Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia, lau kama mngemtembelea mtu fulani, basi mngenikuta mimi nipo pale kwake. Kwa nini maana ya kumkuta? Siku zote mgonjwa anapokuwa katika hali ya maradhi, maumivu yamemwegama, huwa ana maneno anayasema. Yale maneno anayasema ni katika majina ya Allah, na Mwenyezi Mungu anakuwa karibu zaidi na mtu ambaye yupo katika hali za maradhi. Ukimwona mtu anasema ah, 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 ni ismullah, hili ni jina la Allah.
Ah.
Ahin hilo ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mara kadhaa utamwona mtu anakuwa na subhanallah, subhanallah, ya Allah, ya Allah. Sasa ndio Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia watu, je, mngejua mkujua kama fulani ni mgonjwa? Na lau kama mngekwenda kumuona, kumpa taslia, kumfariji, kumliwaza, basi mngenikuta mimi Allah subhanahu wa ta'ala niko hapo. Akiwauliza tena, je, kwa nini nimewaombeni chakula hamkunipa? Tasema tunawezaje kukupa chakula wa anta rabbul alamin? Tasema hivi hamkujua ya kwamba mtu fulani ni mgonjwa, mkampelekea angalau chungwa? Basi lau kama mngefanya hivyo, basi mngekuwa mmenilisha mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kadhalika, kwa kweli ni mambo makubwa. Kwa hiyo kuna program maalum kwa wale ambao wasiojiweza. Cha msingi ni kupata taarifa mapema Na taratibu ziende mapema, basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala tuna taratibu hizo, na Allah atajalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim.
Naam, na leo katika ziara yetu ya leo tulipokwenda kumtembelea yule bwana mkubwa alikuwa na mahaba makubwa na sisi na hali yake ilikuwa mbaya, lakini unamwona mpaka aliweza kukaa na aliweza kuzungumza vizuri.
Naam, naam.
Nadhani kumbe inawezekana hata familia yake ilikuwa inashangaa na kwa nini na kwa hivyo ni liqaul khalili shifaul alil. Naona wanasema wanaosema kwamba kukutana na kipenzi chako, yani kukutana na mpenzi wako ni ponyo ya maradhi. Naona kuna mtu anapona kukutana tu na mpenzi wake, kukutana na mtu ambaye anampenda sana, anapona kabisa. Mwingine anajisikia ni ile faraja. Sheikh amesema hapa kwamba ile furaha inazalisha hormones fulani ambayo inaweza ikapunguza maumivu wakati huo. Ndio maana hata maswahaba kwa vile wanavyompenda Mwenyezi Mungu walikuwa wakiwa wanaswali, basi inasemekana baadhi ya riwayati, yuko sahaba alichomwa hadi mkuki, lakini mkuki unajua unakuwa kwenye kuvuta, una kitu fulani kinauzuia, unapelekea maumivu kwa makali sana. Aliwaomba atasubiri basi japo nifanye niwe katika mfumo wa swala, nichukue udhu ni swali, nikiwa na swali toeni huu mkuki, kwa sababu unahisi maumivu sitosikia. Na inasemekana katika tarehe hii kwamba wakati anaswali, maanake mawazo yake yako mbele ya Allah, kwa vile anavyompenda Mwenyezi Mungu, wanavuta ule mkuki, hakupata kusikia kabisa kama ana maumivu ambayo anayapata wakati yuko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na hata kuna kijana mmoja, kuna klipu ambayo ilitembea sana hivi karibuni kutoka katika ardhi ya Syria katika machafuko haya. Yule kijana alipata jeraha moja kubwa sana. Sasa madaktari wapo katika hali ya taharuki, kwa hiyo namna ya kuweza kutaka kumshona pale hakuna ganzi, hakuna chochote. Ikabidi sasa yule mtoto akawa anasoma Qur'ani kwa ajili ya kuondosha yale maumivu, huku madaktari wanaendelea na kazi yao ya kushona.
Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Yule mtoto bismillahir rahmanir rahim, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Huku madaktari wanashona mpaka wamemaliza shughuli yao. Unaona namna gani moyo na mwili unapopata utulivu, maumivu yanakata katika hali za aina kadha. Kwa hiyo kukutana na yule ambaye wewe unampenda inawezekana ni sababu ya wewe kuondokewa na madhara.
Naam. Naam, naam, mpenzi msikilizaji wa 90.9 Chuchu FM, hayo ndio maneno mazuri kabisa mujarab kutoka kwa Gogol Bahari Muntamia Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Alghazaliy, sambamba na Sheikh Sabasi Balkubra Mwamba wa Miambani, na mimi Sheikh Yusufu na Makate. Kikubwa nikwambie, Zaitul MACRILLAH ndio habari ya mjini. Zaitul MACRILLAH ni zawadi bora kabisa katika afya na maisha yako kwa ujumla. Vipi unaweza ukaipata Zaitul MACRILLAH? Kumbuka inapatikana Michenzani tobo la pili pale kwa Sheikh Yusufu wa Diwani. Vipi unaweza ukaipata hii Zaitul MACRILLAH? Tumeweza kuzungumzia mambo mengi, mambo makubwa ambayo imeweza kufanya, na naamini katika ardhi ya Zanzibar mambo makubwa yatakwenda kufanikiwa, na insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala. Na siku ya kesho tunatarajia huenda atatuambia Gogol Bahari Sheikh Yusuf wa Diwani, Sheikh Sabasi Balkubra, siku ya kesho Jumatatu huenda ndio tukaipokea sasa ile zawadi mujarabu kutoka huko pale.
Tumesha confirm mpaka sasa hivi tumesha confirm na track inatuonyesha ya kwamba mzigo upo karibuni kuingia kabisa.
Naam, tusha confirm tayari. Insha Allah.
Maana yake kesho katika majira ya saa 9 saa 10 tutakuwa ndo tunapokea rasmi Zaitul MACRILLAH.
Naam. Unaona kazi hiyo sasa. Kazi kwako mpenzi msikilizaji wa 90.9 Chuchu FM kufanya juhudi za makusudi haraka siku ya kesho kuweza kujiandikisha mapema pale, mapema kabisa Michenzani tobo la pili. Unapiga simu unaulizwa pale jina lako nani, uko wapi, tatizo lako limeanza muda gani, una tatizo gani. Kisha baada ya hapo utaambiwa kwa tatizo lako, kwa kitu chako hiko utashauriwa basi kulingana na tatizo lako hilo, basi wewe zawadi hii ya Zaitul MACRILLAH inakufaa upate zawadi kadhaa, zawadi kadhaa.
Tashauriwa.
Basi ukishaambiwa zawadi yako ni kadhaa, unachokifanya wewe ni kuja moja kwa moja paka pale Michenzani tobo la pili. Ukifika pale unaelekezwa mahala ambapo tupo. Ukishafika pale unajiandikisha, kwa sababu usipojiandikisha hauwezi ukapata, utabahatisha tu, utabahatisha, lakini uhakika ni kuandikisha. Kwa hiyo kesho mapema ufike pale, unaandikisha jina lako, kisha baada ya hapo unapewa namba yako ya huduma, kisha baada ya hapo Idadi yako na unaambiwa lini unapata zawadi yako. Kumbuka kesho kwa konfamu ambayo imefanyika, inshallah huenda kesho tukapokea zawadi hii. Sasa vipi unaweza ukaipata zawadi hii ya Zaitun Macrilla ili kuondosha shida zako, matatizo na maradhi yenye kusumbua kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Basi mpigie Sheikh Yusuf Diwani mwenyewe kwa namba za simu hizi zifuatazo na kutajia kwa utaratibu na kwa heshima kubwa na taadhima ili uweze kuiandika kwa upole kabisa inshallah. Sheikh Yusuf Diwani anapatikana kwa namba 0 7 1 2 31 62 22. Sheikh Yusuf Diwani mwenyewe, Dr. Al-Alama Muhtaram Muadham Sheikh mina Shuyukh Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Alghazaliy anapatikana kwa namba ya 0 7 0 7 1 2 31 62 22. Narudia tena mpenzi msikilizaji, kwa niaba yako Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya Alghazaliy anapatikana kwa namba ya 0 7 1 2 31 62 22. Hizo ndio namba za Sheikh Yusuf wa Diwani. Unampata kwa namba hiyo 0 7 1 2 31 62 22. Hal kadhalika Dr. Al-Alama Mukhtaram Samahatu Sheikh Sabasib Al-Kubra Mwamba wa Miambani Al-Ghazali unampata kwa namba ya 0 6 5 4 86 13 86. Namba ya Sheikh Sabasib Al-Kubra unampata kwa namba ya 0 6 5 4 86 13 86. Nairudia tena kwa niaba yako mpenzi msikilizaji wa 90.9 Chuchu FM. Kumbuka hii ni ya Nabiul Maarifa, kisima cha maarifa. Namba ya Sheikh Sabasib Al-Kubra 0 6 5 4 86 13 86. Au yawezekana hizi namba mbili zikawa ziko bize kidogo, au labda wa mashekhe wapo kwenye dua. Kwa dharura unaweza ukapiga namba ya kwangu mimi Sheikh Yusuf na Makate kwa namba hii ya 0 7 8 2 91 93 7 7 0 7 8 2 91 93 7 7. Nairudia tena mpenzi msikilizaji kwa niaba yako 0 7 8 2 91 93 7 7. Piga baada ya kipindi hiki.
Piga baada ya kipindi hiki, tutakusikiliza, tutakushauri kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu wabarak.
Kumbuka hii ni Yanabiul Maarifa, ni kisima cha maarifa. Tunakwenda sambamba sasa moja kwa moja kwa Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Alghazaliy, mwamba wa miambani huyu, Doktor Al-Alama, Sheikh mina shuyukh fi hadha alwatani Tanzania wa Zanzibar kadhalika. Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya.
Ya Allah.
Leo tunaendelea tena katika mustakabali mzima wa hidaya, zawadi mujarabu sana.
Sahih. Mm.
Kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, watu watakwenda kupata mambo makubwa, watu watakwenda kuondokwa na mambo mazito kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala.
Mm. Insha Allah. Insha Allah. Mm.
Siku ya leo katika mukadima uliotangulizia kwamba leo unakwenda kuchimbua yale madude yote ili kumwonyesha msikilizaji anayesikiza hivi sasa ubora na thamani ya zawadi hii ya Zaitu Macrilla.
Mm. Mm.
Nini unataka kumwambia siku ya leo inshallah?
Tayib.
Bismillah, karibu Sheikh.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, leo tunaendelea tena biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika kuyaeleza kwa ufasaha wa hali ya aina yake mafuta ambayo yaliyotokana na aina ya samaki anaitwa makrilla, ambayo tafiti za jopo la watu 13 ambao wao wametoka katika ardhi ya Ujerumani na kufanyia tafiti kwa samaki huyu, na wakabaini makubwa yanayokwenda sambamba na maelekezo ya Allah na maelekezo fasaha ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Lakini kadhalika vile vile jopo la watafiti kutoka katika ardhi ya Ufaransa nao wakamtafiti samaki huyu ambaye anaitwa makrilla, walioyagundua na kuyavumbua kwa kweli kwa sisi Waislamu, kwa sababu tayari yamesemwa ndani ya Qur'an kwa muda mrefu sana sana sana, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam.
Na ndio maana Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyid ambaye ni raisu Jumuiyat Ijazi Al-Alami Lilqurani wa Sun, profesor huyu bwana mkubwa, akasema katika kuyaeleza mafuta yanayotokana na aina ya samaki huyu, akasema falaha khasiyatun qawiyatun wa shadidatun ala aljanni asarimin, akasema yana pawa na nguvu ya hali ya aina yake na ni makali mno mafuta haya katika kupambana na kuondosha athari za majini na mashaitani waliokaa katika mwili wa mwanadamu. Kama hilo alitoshi, wa suhbil ashari min alabdan, lakini kadhalika na kuondosha machawi yaliyokaa katika mwili wa huyu mwanadamu. Mafuta ya makrila ni makali sana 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 katika kuondosha athari na mashakili kama hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama hilo alitoshi, wa tandhifiha, na kusafisha mwili wa mwanadamu kutokana na nuksi, mikosi, mabalaa, vivuli vilivyowavaa watu vikaharibu ishtighalati zao, basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala Zaitul Makrilla kwa mujibu wa wataalamu na watafiti wanasema ni mujarabu sana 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 katika kuondoa mashakil haya. Hawa ni jopo la watu wataalamu watafiti 13 kutoka katika ardhi ya Ujerumani ambao walinukuliwa maneno yao na bwana mkubwa Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyid, raisu Jumuiyat Ijazi Al-Alami Lilqurani wa sunna. Lakini wataalamu kutoka katika ardhi ya Ufaransa, hawa kwanza kutoka katika ardhi ya Ujerumani wakasema taadilu mizaji almarid, na kutengeneza zile haru yabis, bardu yabis, haru rutab, bardu rutab, kutengeneza vizuri katika miili ya mwanadamu, kwa sababu kama kutakuwa na i'tidal katika hizi haru yabis, bardu yabis, haru rutab na bardu rutab. Ukienda kumsoma Dr. Ibn Sina katika Alqanun fi Tib, ukienda kumsoma hapo utapata makubwa sana sana katika haya ambayo mimi ninayazungumza katika wakati huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kwa yule ambaye tayari sihiri zishaenea katika mwili mzima. Kuna watu uchawi tayari umeenea mwili wake wote, hakuna mahala palipobaki kuwa salama katika mwili wake. Ndio kila aina ya maradhi utakayoyasema wewe, yeye anayo. Kila aina ya shida na dhiki utakazozisema wewe, yeye anazo. Ndiyo tayari mtu inakuwa intashara sihru fil abdani, lakini chawi zinakuwa zimetawanyika katika miili ya binadamu. Na sihri kama jinsi ambavyo tunafahamu kwa mujibu wa bwana mkubwa ambaye nita nukuu maneno yake, ambaye si mwingine ni bwana mkubwa huyu sahib kitabi al-Badili al-Islami. Yeye anasema inna anwaa sihri la hasra laha liannaha muqayyadatun biawamiri sihri. Anasema hakika ya uchawi namna ambavyo ulivyo, aina zake ya uchawi kwa namna zilivyo, la hasra laha, hauwezi kuzihisabu na kuzimaliza madhara ya namna ambavyo uchawi unaweza kuleta athari. Kwa nini? Akasema liannaha muqayyadatun bil awamiri sahir, kwa sababu kanuni ya uchawi unakwenda kudhuru na kuleta madhara kwa kadiri ya yule mchawi namna alivyouelekeza uchawi huo ukalete madhara katika mwili wa mwanadamu. Kuna mtu ambaye amerogwa, lakini namna ya urozi aliyorogwa, yani uchawi ambao uliokwenda kumvaa ni kwa sababu ya kumziwia tu asiweze kushiriki tendo la ndoa na mkewe au asiweze kushiriki tendo la ndoa na mume wake. Yani kuna mtu mwingine karogwa hapo tu, ndio sehemu ambapo aliporogwa. Kwa nini? Dr. Sahib Kitabi al-Badili al-Islami anasema kwa sababu aina za uchawi la hasra laha, hauwezi kuzidhibiti kwa namna yake. Kwa nini? Liannaha muqayyadatun bil awamiri au bi awamiri sahir, kwa sababu ni uchawi unaelekezwa na unakwenda kufanya katika miili ya watu kwa namna au kwa kadri ya maelekezo ya mchawi. Anataka uchawi huo ukadhuru nini katika mwili wa huyo mwanadamu. Ndio wengine wamefungwa tu, hawana furaha na wake zao, wengine hawana furaha na waume zao, basi wamefanyiwa sihiri za namna hiyo, liannaha muqayyadatun, kwa sababu imeelekezwa katika hali za namna hiyo. Sasa ukirejea kwa Dr. Abdul Basit Muhammad As-Said, yeye anasema mafuta yatokanayo na aina ya samaki anaitwa makrila, falaha khasiyatun wa qawiyatun wa shadidatun ala aljanni asharimi wa suhbi alashari min alabdan, yana nguvu mno na yana pawa ya ajabu mafuta hayo, lakini ni makali mno katika kuondosha athari na mashaka ya kichawi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Msikilize Dr. Sahib Kitabi al-Badili al-Islami, yeye anasema katika hali za namna gani kuna watu wengine uchawi umeelekezwa katika figo zao, ndio wengine wanapata vitu vinavyoitwa shalalul kulyawi, figo zinavimba, lakini asili ya madhara hayo ni sihiri, ni uchawi. Kwa nini? Liannaha muqayyadatun biamri sahir, kwa sababu uchawi namna ulivyo unafata ile amri ya aliyotengeneza uchawi huo ukadhuru nini katika sehemu ya mwili wa huyu mwanadamu. Lakini kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah, kuna wengine wamepata madhara katika sehemu ya viuno vyao, viuno vinauma sana. Wengine katika sehemu ya matumbo yao, matumbo yanauma sana. Wengine vifua vyao, vifua vinabana, vifua vinauma sana. Wengine miguu inawaka moto, inauma sana. Kwa nini? Kwa sababu uchawi muqayyadatun bi amri sahir, kwa kanuni ulivyo umeelekezwa na kuongozwa ukafanye hayo unayokwenda kufanya katika mwili wa mwanadamu kwa amri ya mchawi. Lakini mwingine hana, anapoumwa katika mwili wake, yeye madhara yake ni kuharibikiwa kwa mipango. Kila anachopanga hakifanikiwi, Kila kazi anayoshika yeye ndio itaharibika. Basi kila anayeshikana naye yeye pamoja na huyo aliyoshikana naye wataharibikiwa wote. Basi ili mradi, kwa nini? Liannaha muqayyadatun biamri sahiri, kwa sababu aina ya uchawi kwa mujibu wa Doktor bwana mkubwa sahib kitabi al-Badili al-Islami anasema ya kwamba uchawi unakwenda kudhuru kutokana na maelekezo ya mchawi, ukadhuru kwa mtindo gani katika mazingira kama haya. Lakini kuna aina ya uchawi ambao tayari wenyewe, yani amri ya mchawi aliyoroga yeye ameuelekeza kwako wewe, uwe ni mtu wa kupasuliwa tu. Unakuta ndo mtu ana operation karibu 7 8. Baada ya kufanyiwa operation anakaa baada ya miezi yake miwili mitatu, ile hali inarudi tena, anafanyiwa tena. Baada ya miezi miwili mitatu ile hali inarudi, anafanyiwa tena. Baada ya mwezi mmoja miwili ile hali inarudi, anafanyiwa tena. Kwa nini? Msikilize Dr. Sahib Kitabu al-Badili al-Islami anasema uchawi una madhara aliokuwa mengi sana, la hasra laha, ambayo haihesabiki, liannaha muqayyadatun bi amri sahiri, kwa sababu uchawi namna ulivyo umeelekezwa kwenda kudhuru na kufanya madhara kwa amri ya yule mchawi. Ndio utajiona una operation nyingi sana lakini hazina natija. Yani natija ikipatikana ni ya masiku kadhaa au miezi kadhaa, alafu baadaye hali ile inarejea tena katika mazingira kama yale biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hizo chawi zinakuwa katika hali ya aina gani? Tunataraji ndugu zangu, Zaitul MACRILLAH tutaipokea siku ya kesho biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na baada tu ya kupokea tutaanza kuifanyia visomo maalum kwa khawas. Kama tulivyosema siku ya jana, Ayatul Kursi inasomwa kwa khawasi. Khawasi tukasema ndani ya Ayatul Kursi kuna kitu kinachoitwa miftah, ndani ya Ayatul Kursi kuna kitu kinachoitwa mighlaq, ndani ya Ayatul Kursi kuna kitu kinachoitwa jabru, ndani ya Ayatul Kursi kuna kitu kinachoitwa kuna kitu ambacho kinachoitwa al-adalat. Yani adala, zile adalat, kuna al-adalatu tuli wal-adalatu al-ardi, pia zinapatikana ndani ya Ayatul Kursi, ambazo kama utajua namna ya kupita katika mapito hayo, basi inshallah kwa yoyote atakayekwenda kutumia Zaitul MACRILLAH biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa aina ya tatizo la kila mmoja kwa madhara yake, Allah subhanahu wa ta'ala huondosha athari na mashaka kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, lakini kadhalika kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, Zaitul MACRILLAH ndiyo mpango mzima, kwa sababu ni makali sana katika kuondosha athari na mashakili ya aina kadha wa kadha bihurmati llahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kadhalika biidhnillah Zaitul MACRILLAH ndiyo bora ambayo inaweza kumrejesha mwanadamu katika hali yake ya kawaida, awe kama alivyokuwa kabla ya kusibiwa na maradhi. Hawa sasa ni wataalamu katika ardhi ya Ufaransa, wao ndo wanasema hivi, na mpaka wakaita kwamba al-ma'araka, ya kwamba hii Zaitul MACRILLAH ni vita ambayo inapambana na kumaliza athari ya mashetani, uchawi, madhara, maradhi, shida, dhiki, mitihani kwa uwezo wake Allah, na mambo yakaweza kwenda katika mustawa na hali aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Msikilize Dr. Sahib kitabi al-Badili al-Islami, yeye anasema nini? Anataja baadhi al-ashar, baadhi ya chawi ambazo kama zimekupata wewe ndugu yangu msikilizaji, basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala fursa ya kumaliza chawi hizo ndiyo hii. Sasa sikiliza baadhi ya chawi ambazo nitakazozitaja hapa. Ya kwanza, kuna aina ya uchawi unaitwa sihru tafriq. Yani kuna uchawi kazi yake ni kuleta farqa, mizozo baina ya wanandoa, mizozo baina ya wanafamilia, mizozo baina ya watu wanaoishi katika ukoo fulani, mizozo baina ya wafanyakazi kwa wafanyakazi katika sehemu za kazi, mizozo baina ya mabosi na wafanyakazi wao, mizozo baina ya majirani na majirani wenzao. Basi ili mradi inakuwa ni shida na mashaka makubwa. Kwa sababu gani? Ni sihru tafriq biidhnillah. Iwapo mtu mwenye akili timamu ni yule ambaye anataka kusuluhu mizozo isiwepo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo Zaitul MACRILLAH ndiyo mpango mzima, ndiyo katika hali za namna Hiyo biidhnillah. Cha msingi ni wewe kuweka oda yako mapema kabisa, kwa sababu tunaelekea kufunga ile hisabu ambayo tulioikusudia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na ni siku ya kesho. Fanya jitihada, wenzako wamekuja kuanzia Ijumaa, Ijumaa mosi, Ijumaa pili, tayari watu wamejihakikishia kupata zawadi ya MACRILLAH. Sasa wewe kama utazembea, ukiambiwa tayari hakuna tena uwezekano, basi usije ukalalamika, ujue kabisa kule kuchelewa chelewa kwako ni kitu kibaya. Inna Allaha la yuhibbul mutasawwifin, Mwenyezi Mungu hawapendi watu wana tabia ya kusema saufa saufa, huenda huenda kesho, huenda kesho. Yani kinachowezekana kufanyika leo, maana yake fanya leo leo, ndiyo maana yake, usisubiri kesho, kwa sababu hauijui kesho yako itakuwaje katika hali za aina kadha. La takun mutasawifan, jitahidi sana usiwe ni mtu mwenye kufanya saufa, kwamba nitafanya nitafanya nitafanya. Lini utafanya? Kuwa chukua maamuzi, nenda katika utendaji, take one action, mambo yanakwenda katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Lakini kadhalika sihri ya pili iliyoelezwa na Dr. sahib kitabi al-Badili al-Islami, arrabt, anwa'u rabt, yani ni aina ya kule kufungwa fungwa na madhara yanayotokana na uchawi wa kufunga funga. Hapa kwanza nazitaja, alafu baadaye nitakuja bitafsil kwa kupambanua moja baada ya nyingine. Kwa mujibu wa Dr. sahib kitabi al-Badili al-Islami, yeye anasema katika hali ya aina gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana katika masala ya sihru rabt, masala ya rabtu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mtu anaweza kufungwa katika hali zifuatazo. Mwanamume anaweza kufungwa asiweze kuliendea tendo la ndoa na mkewe. Mwanamke anaweza kufungwa asiweze kushiriki katika jambo hilo na mumewe, ima kwa kupata maumivu, ima kwa kutohisi chochote, ima kwa kupata madhara ya kuwa kila anapokaribiana na mume wake ndipo ataona ada zinatoka, atajiona katika hali ambayo si ya kawaida. Hizi ni aina za rabtu, lakini kuna rabtu ambayo mtu anafungwa kutibiwa. Ndio maana tukasema kuna mtu mwingine imeshindikana kutibiwa kwa vinavyopatikana nchi kavu, kwa hiyo inatakiwa atibiwe kutokana na matirio yanayotokana katika kina cha bahari. Na ndio maana Abdul Basit Muhammad As-Sayyid biidhnillah akasema ya kwamba katika mafuta yatokanayo na aina ya samaki bora anaitwa MACRILLAH biidhnillah, falaha khasiyatun shadidatun wa qawiyatun ala aljanni as-sarimi, yana uwezo wa hali ya juu na ni makali mno, na kadhalika yana pawa na nguvu ya ajabu katika kumaliza athari na mashaka ya kichawi na hatari mbaya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika akasema bwana mkubwa sahib kitabi al-Badili al-Islami, uchawi wa aina ya tatu. Maana hapa tunataja kwanza vile vichwa vya habari, yani kwamba tunataja zile subject zenyewe, alafu baadaye sasa tunakwenda kuingia katika tafsilat, kupambanua sihri moja baada ya nyingine na utendaji wake na namna utakavyoona inavyofanya kazi Zaitul MACRILLAH katika kumaliza athari na mashakil hayo bihurmatillah subhanahu wa ta'ala. Akisema uchawi wa tatu kuna sihrul jawarih wal marad, yani almarad, yani kuna uchawi ambao kanuni yake ni kuleta madhara katika viungo vinavyoonekana. Tukisema aljawarih manake ni viungo vinavyoonekana, yani viungo vinavyoonekana, macho ni katika viungo vinavyoonekana. Upo uchawi ukiingia katika mwili wa mwanadamu unakwenda kuziba macho, mtu anakuwa haoni. Hizi ni sihri ambazo zipo, ndo sihrul jawarih. Lakini kuna uchawi ambao ukiingia unakwenda kuziba katika pua za huyu mwanadamu, hasikii harufu mbaya wala nzuri, yeye anakuwa katika mazingira kama hayo. Lakini zipo chawi zikiingia zinakwenda kuziba katika sehemu ya mdomo wa huyu mwanadamu, la yastatiu an yatakallam, hawezi kusema chochote, anakuwa mtu hawezi kuzungumza, akitaka kuzungumza inashindikana. Lakini kadhalika sihrul jawarih inaweza kwenda kudhuru katika sehemu ya mikono yake, ndio mikono ikashalal ikaparalyze, na miguu yake kuwa katika hali za namna hiyo, masikio mtu akawa hasikii tena, ndio sihrul jawarih inakuwa katika mazingira kama hayo, kwa mujibu wa doktor ambaye si mwingine ni bwana mkubwa sahib kitabi al-Badili al-Islami. Na ndio maana Doktor Abdul Basit Muhammad As-Sayyid raisu Jumuiyat Ijaz al-Alami lilqurani wa Sunna Akaeleza kwa ufasaha katika Zaitul Macrilla ya kwamba ni mujarrab, yana pawa, yana nguvu na ni makali mno katika kupambana na kuondosha athari za namna hiyo, na ni mafuta yanayotokana na samaki ambayo ukubwa wake hauzidi sentimita 70 mpaka 80, lakini anaishi umri kuanzia miaka 45 mpaka miaka 70, ndiyo umri ambayo samaki huyu anaishi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa mujibu wa masala ya tafiti. Ifahamike hii ni katika kitu ambacho kinachoitwa tibu tajribi, ni katika tiba ambazo zimefanyiwa majaribio na Allah subhanahu wa ta'ala akaonyesha muujiza kupitia kwa viumbe ambao amewaumba kwa manfaa ya mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa sihru aljawarih ipo katika mazingira kama viungo vyote vinavyoonekana vinaweza kusibiwa na aina ya uchawi za namna hiyo, na watu wakapoteza muonekano, watu wakapoteza afya, watu wakapoteza nguvu, watu wakapoteza utendaji na zile tahakumat, yani tahakum za miili yao ikawa inashindikana katika hali za namna hiyo. Haya yamesemwa na Dr. Sahib Kitabi al-Badili al-Islami. Lakini akasema uchawi mwingine ni sihrul khawf, uchawi ambao kanuni yake unatengeneza hofu, wasiwasi. Mtu anakuwa na wasiwasi, hofu imemjaa ndani, hawezi kukaa peke yake. Basi hii ni hatari sana sana sana, na ndio maana tunakuambia wewe ambaye hujapata fursa ya kuweka oda yako, fanya haraka sana, wenzako tayari wameshachukua fursa hiyo. Utapiga simu katika namba ambazo utakazotajiwa, utaulizwa nini tatizo lako, utasema tatizo langu ni kadha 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 kadha. Baada ya kusema hivyo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, utashauriwa kwa mujibu huu biidhnillah, wewe inatakiwa Zaitul Macrilla upate kadha. Kwa uwezo wake Allah, Allah atajalia kuwa ni miongoni mwa asbabi ambazo kwazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala zitakwenda kumaliza mashakili yako kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sihri ya tano ni sihru lfashli walyasi walfaqr, ni uchawi ambao unamfanya mwanadamu akawa anafeli kila anachokipanga, hafaulu katika kila anachokipanga, hafaulu katika kila anachokiendea. Lakini kadhalika walyasi, akawa ni mtu anayekata tamaa, anaweza akaanzisha jambo zuri alafu analikatia tamaa ye mwenyewe, basi matokeo yake anakuwa yeye ni mtu ambaye yabtadiu kulla yaumin, yeye ni mtu ambaye anayeanza kila kunapokucha, yeye anaanza kila siku katika hali za namna hiyo, hafiki mwisho. Lakini walfaqri, na ni uchawi ambao unamtia mtu ufakiri, hata kama anamiliki, itafikia wakati huyu bwana atauza kila anachomiliki au atagawa kila anachomiliki au atakipuuza kila anachomiliki, ili mradi arejee kuwa katika sala zima la ufakiri na ulofa na kuwa mtu duni katika watu waliokuwa duni. Uchawi ni kitu kibaya sana, na ndio maana tunakwambia wewe ambaye unapitia katika khatawati hizi, hatua hizi ambazo tunazitaja, jambo la msingi, inawezekana uchawi huu umefanyika katika vitu ambavyo vilivyo nchi kavu havina fursa ya kuweza kukusaidia, bali ni vile ambavyo vinavyotokana katika kina cha bahari. Hii ndiyo fursa mujarrab, hii ndiyo fursa muhimu sana kwako. Allah subhanahu wa ta'ala huenda kwa asbabi hii ikawa ni sababu ya wewe kunusurika na kuondokewa na athari na mashakili kama haya. Kesho ni siku muhimu sana ya wewe kuweka oda yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuanzia asubuhi mpaka majira saa 11 tunakuwa tuko hapo biidhnillah, na ni pale Michenzani tobo la pili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kwa mujibu wa Dr. Sahib Kitabi al-Badili al-Islami anasema uchawi wa sita ni sihrul junun, ni uchawi ambao unaweza kumfanya mwanadamu akawa mwenda wazimu, anachanganyikiwa, haelewi kinachoendelea, la ya'lamu lailahu min naharihi, hajui usiku wala mchana katika hali za namna hiyo. Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii ni hatari mno, na ndio maana tunakuambia wewe ambaye athari na mashakili haya unaona yamedhihiri na yamethibiti kwako, njia iliyokuwa bora na miongoni mwa asbabi zilizokuwa bora ni wewe kutumia Zaitul Macrilla biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mafuta yaliyotokana na samaki maalum anaitwa makrilla, ambao lau kama itatumika falaha khasiyatun wa qawiyatun wa shadidatun ala aljinni asarimin wa suhbi sihri min alabdan, yana uwezo mkubwa, yana pawa kubwa, yana nguvu ya ajabu na ni makali mno katika kuondosha athari ya kishetani na athari za kichawi zilizokaa na kugandamana katika mwili wa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Lakini uchawi wa saba kwa mujibu wa sahib kitabi al-Badili al-Islami anasema sihru ta'tili zawaj, yani ni uchawi ambao kanuni yake ni kuakhirisha kheri ya ndoa. Ndio kuna watu wanasema riziki hazisimami, inawezekana tayari walishapigwa katika balaa hili. Yani sihru ta'tili ni kule kuakhirisha ndoa. Atakuja mtu mtakubaliana vizuri, baada ya hapo umuoni tena, umuoni tena tena kabisa, haji. Atakuja mwingine baada ya hapo umuoni tena. Na kwa wanamume ni hivyo hivyo, lakini katika ta'til haina maana katika sala la ndoa tu. Kuna ta'til pia katika masala ya shughuli. Utakwenda katika ofisi fulani, utakubaliana kwamba insha Allah baada ya muda fulani njoo uanze kazi, kama utakuwa mwajiriwa hapo mahala. Baada ya hapo utapigiwa simu au utaletewa ujumbe ya kwamba tushapata mtu mwingine, kwa hiyo wewe tulia tu. Sasa hii inakuwa ni ta'til katika mazingira kama haya, ni hatari sana. Ndio maana tunakuambia Zaitul Macrilla, asbabi hii ni miongoni mwa asbabi ambazo bila shaka kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni mujarrab katika kutatua shadaid zako biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Uchawi wa nane, sihrul mahabba, ni uchawi ambao wa mahaba. Sasa unajua kuna mtu mwingine anafanya uchawi wa mahaba ili kuharibu familia za watu. Hii nitaieleza vizuri siku ya kesho biidhnillah. Alafu kuna sihru tahiji. Sasa hizi zote nilikuwa nazitaja yani katika hali za namna bimujmalin. Sasa hapa nitakwenda inshallah biidhnillah, kesho nitataja bilmufassal, yani bitafsil, kwa kupambanua uchawi mmoja baada ya mwingine, alafu tuone namna unavyounguzwa huu uchawi na kumalizwa na namna ambavyo unavyoteketea kupitia katika Zaitul Macrilla biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah. Ifahamike na ikumbukwe ya kwamba Zaitul Macrilla, mafuta ya samaki huyu Macrilla, tunayapokea kesho biidhnillah subhanahu wa ta'ala, alafu tutafanyia visomo ndani ya masiku matatu, alafu kisha baada ya hapo tutakwambieni njooni, kila mmoja aje achukue zawadi yake biidhnillah. Allah tajalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim.
Naam, shukrani sana Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya Alghazaliy. Mpenzi msikilizaji wa 90.9 Chuchu FM, haya ndio maneno ya Nabiul Maarifa, kisima cha maarifa. Moja kwa moja najua unahitaji kujua namna gani unaweza ukapata zawadi hii ya Zaitul Macrilla. Sasa Macrilla inapatikana kulingana na hali yako ilivyo. Kwa hiyo muhimu uchukue hizi namba kwa umakini kabisa na umakinike katika kuchukua hizi namba na uelewe kabisa kwamba hizi namba unachukua kwa ajili ya Zaitul Macrilla. Kama unahitaji kuonana na Sheikh Yusuf Diwani, upo utaratibu mwingine, lakini hii Zaitul Macrilla inapatikana kwa mtu kuweka zawadi yake na kukamilisha yale yanayostahiki inshallah. Kwa hiyo chukua hii namba kwa ajili hiyo, utaulizwa jina lako, tatizo lako, na utaambiwa idadi ya zawadi hii ni kiasi gani ambayo unatakiwa ubebe wewe kitachoweza kunufaisha na kusaidia katika afya na maisha yako kwa ujumla wake. Ndicho kiasi ambacho utakachokuja pale Michenzani tobo la pili kuweza kujiandikisha mapema kabisa ili uweze kupata zawadi ya Zaitul Macrilla. Kumbuka hii inatoka mikononi mwa Sheikh Yusuf Diwani na Sheikh Sabasib al-Kubra, mwamba wa Miambani, sambamba na mimi al-akhi Sheikh Yusufu na Makati. Sasa nakutajia kwa heshima taadhima namba za Sheikh Yusufu Diwani. Namba za Sheikh Yusufu Diwani ni 0 7 1 2 31 6 2 2 2. Namba ya Sheikh Yusufu Diwani 0 7 1 2 31 6 2 2 2. Namba za Sheikh Sabasib al-Kubra, mwamba wa Miambani, ni 0 6 5 4 86 13 86.
Pigie Sheikh Sabas wal Kubra kwa namba hizi 0654 86 13 86. Kadhalika kama zinaweza zikawa bizi kidogo kwa dharura, unaweza ukapigia namba ya kwangu Sheikh Yusuf na Makate 0782 91 93 77. Inshallah na kualika tena siku ya kesho muda na wakati kama ufika saa 2:30 katika kipindi chetu bora kabisa cha Yanabiul Maarifa. Inshallah piga simu hivi sasa, utapewa utaratibu wa zetu MACRILLAH. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.